Hey guys, how are you? It's your girl Monique Unique. Welcome back to my YouTube channel. Guys, see, thank you for the love na support mmekuwa mkinionyesha. I'm grateful, okay? Aki mnasikia venye naongea, aki nimekuwa na homa. Yani nimegonjeka homa, nikagonjeka tonsils. So hizo ndio vitu na deal nazo sahi, like ni mbaya, like ni mbaya. Sahi huku sahi baridi yenye iko, unataka ukuwe na kofia, ukuwe unaona kama mi sahi nimevaa hii jacket na niko bado na hoodie huku ndani na bado niko na kaka kanini kengine. Nakwambia baridi, it's too much. And then juu ya hiyo baridi yenye iko nje na sitaki kunini kubreathe hiyo air, bado nitakuwa nikivaa mask nikitoka nje. 'Cause hii homa hainitaki kabisa kabisa. Aki guys, najua mnaangalia kichwa mnashindwa what's going on here. Hizi ndio nywele nimekuwa nikijishuka, nilianza jana. Sikuweza kumalizia juu ya mtoi, nitaangalia maana naweza wainsertia hapo ka clip nikijishuka.
Baby, I don't need you to tell me you were wrong. Swear my mind erased you the moment we were done. All out of me, you're all out of me. I'm finally free, it's all good. I'll be fine, and you keep on breaking hearts for fun. 1, 2, 3. I don't wanna see your face again, and I'll never let you near my friends. It's a shame that this is how it ends, but I wanna say thank you for nothing, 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 nothing.
Hizi laini. So no wonder mara mingi saa zingine na try kuperfect hapa mbele than huko nyuma. But still I think it look good, right? It still look good. Men, huku ni expensive kushukwa nywele. Imagine hizi nywele kaa hizi zenye najishuka hivi hivi, unaona hizi braids nilinunua pako kaa ngapi? Nilinunua packet 4-5 hapo hivyo, zilikuwa zinakuja $40, $40. And then hiyo ni kununua nywele peke yake, haujaenda kushukwa. Braids kaa hizi huku US watakulipisha around one something, 110, 150 hapo hivyo. Imagine dollars hizi. Mi ndio nijue kujishuka. Hey, hakuna mambo si ukuwa nimejionea huku, nilikuwa nashangaa cause wenye wajui my first job venye nilikam huku US nilikuanga nashuka watu. So ndio ilikuanga job yangu, nikashindwa kama nashuka watu, mbona hata mi siwezi jifunza kujishuka? So since nililearningi kujishuka, hakuna mtu wa huku ashaikula pesa yangu. Juu nafanyanga nashukanga either kama si braids, twist, nashuka nini crochet. Sasa hizo ndio vitu tu najua kujishuka. Siwezi jui line naweza jishuka, but ni zile line za kuweka wig ndani. Kwambia ukikuja huku US hebu kuwa na kakosi kako kwanza kakushuka. So sasa naambianga Mungu hata akiniweza ni bless na kadem, at least najua kushuka. Kuna mtu mwenye atakula pesa, but huku kushuka kuna pesa. Sijui mbona nisikuendeleanga nayo, I don't know. But at least nasemanga niko na course kwa mkono in case kikiweza niendea mrama, naweza endelea kushuka. Yaani nimekuwa mvivu, sishukangi watu mpaka, but si ati ni uvivu. Hebu imagine kaa sahi niko na mtoi, And then naendanga na kuanga full time job. Imagine siwezi pata time ya kushuka hata kama ni extra money, man. Na kwa the end of the week na kuanga tu nimebeat ile kubeat. So hizi bila kusumbuliwa na mtoi hizi, unaona venye zinakaa. So nashindwa ama okay, na nisitoke kwa topic. Hizi bila kusumbuliwa na mtoi naweza shuka in 6 hours, nitakuwa nimejimaliza in 6 hours. But nikisumbuliwa na mtoi kaa jana jana, at least alinipatia time, nilijishuka shuka. Saa hizo naendanga like, sijuangi na sikuangi na masaa, sijuangi nimetumia how long. Yeah, so.
Nitakuwa nikijimalizia, nikikuja home lazima leo ishe juu ni aka kapata aka hivi aka, unaona hivi venye nimekashika. Ako ndio kamebakia nimalize kushuka. So leo naenda kurudisha vitu kwa naenda, kuna vitu nilikuwa nimeshop online, so zingine ni kubwa, zingine mingi hata ni kubwa, hata hakuna ndogo. Nilikuwa nimeorder package, so zote zimekuwa kubwa, so hizi nitakuwa nikirudisha, nitarudishia post office hizi. And then hii ingine nayo ni store inakuanga tu hapa home, inaitwa Burlington. Hiyo nilikuwa nimenunua tushati and then tukakuwa ni nini, tukakuwa ni tudogo natwo. Vizuri ya huku US ukinunua kitu, I think nilizinunua hazijamaliza wiki moja but ziko karibu. Vizuri ya huku kama umenunua kitu ukienda kurudisha, venye ulilipa kama hutaki like kuchukua kitu ingine like kuexchangiwa, unaweza rudishiwa cash. Ikuwe ilikuwa kwa kadi watakurudishia kwa kadi, kama ilikuwa cash wanakupatia cash. Hiyo ndo napendea US like. Unaweza nunua nguo, uvae hiyo nguo vizuri, uhide ka tag, uende function yako yenye unaenda, ukimaliza kuje uwarudishie nguo yao na wakupatie cash bila kukukata anything. And so hiyo ndio nimetoka sahi, niende nirudishe. As you can see sina familia juu nimewambia kuna baridi na mtoto pia kuna venye pia yeye kahoma kamemkalia. Lakini I think kwa hiyo nyumba mzima ni mimi nimekaliwa, si sauti yangu ina, si mnasikia venye naongea, naongea na kibiz, nikaa naongea na mapua. Man, it's bad, it's bad. Twendeni turudishe. But kwa store sitaingia na hii nywele hivi guys, nitaivalia kofia. Na venye inakaa haijamaliziwa, so siwezi ingia of course kwa store hivi. Lazima nivae kofia.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life.
Oh, nilikuwa na kofia. Hii kofia itanitosha. Hizo braids ni thick. Sana hutu ndio nilikuwa nimenunua tusupu. Ni tudogo. Kwanza hapa hivi tudogo. Sijakuja na risiti. Kai, siniambie sijakuja na risiti. Oh, kai. Sana shangaa nimetoka kwa nyumba bila risiti, nimekujia nini? Hii nilinunua when, ilikuwa when? Ilikuwa date 18. Date 18 ilikuwa juu leo ni 20. Leo ni date? Leo ni 29. Kwa wiki moja imeisha. 18, 19, 20. Kai, wiki moja imeisha. Anajua atakubali tu. Imagine wiki moja imeisha. Wow. Yeah, but najua si unaona bado ziko na tag. Kuna tag yake. So hakukuwa amenipea bag. So hata mimi tazirudisha tu hivi venye ziko. Meni homa inanikalia. Kai, we. Msijali, si nimwambia nitavaa mask. Juu sitaki kuinhale hiyo baridi. Already niko na homa, sitaki kugonjeka mo. No. So tuendeni tufanyiwe exchange ya hizi.
Following us.
Oh. So, hii ndio duka. Oh, kila kitu huku ni red. Christmas. Christmas vibe huku.
Akicheki venye nimetushika shwari. Ngoja tuende turudishe. Bana nataka kutafuta mo. Hopefully kama kuna kitu nitanunua ni yangu. Juu nakujanga huku naona vitu poa za mtoi. Naenda kununua za mtoi ama za hubby. Nasahau kununua vitu zangu. Okay. Ndio hiyo.
Hi, how are you?
Good. Return.
Return, you have a receipt?
Yeah. Yeah.
Okay. Okay, you're gonna get back 25.98.
Oh, no.
Do you have your credit card with you?
Which one did I use even? I don't.
That would tell you on a receipt.
Was it this one?
It would be a Visa 6614.
Yeah.
Okay, you're gonna insert.
Press enter, Maria.
No,
Oh, that was weird.
I don't do it that way. 25.98. I'm old school. Okay, old school.
It actually lets you like have them insert it even if there's no option.
Yeah, because half the time that doesn't even work.
It went?
Yes,
Interesting.
Okay. So mmeona
because I had customers come here and say they didn't receive anything.
nimerudishiwa
So
Yeah, right.
pesa zangu kwa kadi.
if you don't do it that way, you gotta do it through the card.
Gotcha.
So that's it?
What happened?
Oh, here, it was here.
Where is it? Oh my goodness. Okay, take your card.
TAG.
Oh,
Yes.
there we go.
Okay.
Okay, thank you.
You're welcome. You have a wonderful day.
All right, you too.
Go shopping here. This, take that.
Oh, I need the receipt?
Yes, yes.
Wow. Okay. You too. You see? But pesa nisharudishiwa kwa kadi. So inalingananga nini ulinunua nayo. So kumaanisha hizi nilinunua na hiyo kadi, sikununua na cash. Ingekuwa cash ndio angenipatia. Hebu angalia venye hizi bag ni supu, ni Calvin Klein. Wow. Na hizi Guess. Anyway. Naona tabia ya wasichana. Kitu yenye nilikuwa nimekujia sio naenda kuangalia. And then nini imenileta kwa viatu shwari? Huh? Was it necessary for me nikuja hapa kwa viatu? Natafuta boot. Okay. Nothing. Niende nitafute nini? Niende nitafute tatu t-shirt yenye nilikuwa nimenunua. Kwa nimenunua hapa hivi. So ngojeni guys, nitafute nione ama nitapata twingine tuzuri kenye tutanitoshea. Si tutapatana nikicheck out, okay guys? Alright. Guys, nimemaliziwa. Nimewambia aje. Nimeenda kununua vitu za mtoi aki. I don't know. Kai. So, okay, naweza toa mask. We, but kuna baridi. Kaya kanako kamekaaje kana misbehave. Kwa kuna mtu mwenye anajali na venye unakaa. So, nimeweza kurudisha vitu zangu, zilikuwa 20 something dollars. Nimezirudisha, wakanirudishia kwa since nilinunua na kadi, wakazirudisha kwa kadi. Ingekuwa cash ningepewa cash. So kunirudishia, si nikaenda kuangalia mami mwenyewe nitapata vitu zangu, sijapata vitu poa. So guess sasa nimeenda kununulia nani? Nimeenda kununulia mtoi. Aka kanguo nikasupu nimekapenda. Aka nimeuziwa $17. And then utu tushati. Oh my God, I like this yellow. Huh? Nimekuwa mkamba. Ile nimeuziwa $7.
Na aka kengine. Oh my God, they're so cute. Hizi nimeuziwa pia $7. Vizuri ya hii store, original price ya hii ilikuwa almost $23, but ukikuja huko anakuuzia $7. Na hizi si mutumba ama second hand. No, hizi ni vitu mpya kabisa. And then saa hii juu nataka kumtoa kwa munyonyi, anze ajue kutumia chupa. Juu niliambiwa na doki munyonyi si poa, especially saa hii meno zake zinatokea na sijui brain growth yake ati si poa. How true is that? Mi sijui, sijawahi lea mtoi mwingine. So hii nayo nimenunua $5. Naona at the end of the day hakuna kitu yangu nimetoka nayo. Na hivyo ndio sinanga nguo. So zote in total zimekuja 36.29. Ana nimespend more than hata pesa zenye nilikuwa nimerudisha. Juu zangu zilikuwa 20 something. So I think that's it. Hizi nazo nilikuwa niende nirudishe post office. Sijui mbona sioni hiyo barcode na hawajanitumia kwa email. So lazima nianze tena process tena ya kuzireturn. Unaona? Ziko kwa mapackage. Ilikuwa vitu nne. Ingine na hii. Hivyo. Hizi ndio nilikuwa naenda kurudisha post office. Poleni, kimi nakohoa nasikia mpaka kichwa ni kaa ina burst. So hizi nilikuwa niende nirudishe post office, but sasa siwezi rudisha cause sina hiyo return barcode. Na kwa hiyo website yao mbona sioni? Kwa hiyo nini app yangu sijui mbona sioni. Oh, tena nitafute vizuri, sitaki pressure sahi. Yeah, hizo nitarudisha maybe siku ingine. But tumeona venye huku US mambo ni rahisi kurudisha vitu. Ni kitu naweza nunua na uvae. Jio ni mmeona nimepitisha, nimekaa nayo for more than 7 days. Sijui mtu anafaa kukaa nayo for more than what. Nasemanga ni 14 days ama ni nini? Yaani mimi sisemi vizuri, kwa hiyo receipt imeenda wapi? Ndio hii. Ya tuone ama tutaona return policy yao. Okay. Oh. So hizi leo si okay, no wonder. Ah. Sababu imagine leo ni date. Leo nimwambia ni 20 November 28. Kayata simu nimeweka wapi? Mimi nakwambia nimegonjeka mpaka akili ikagonjeka. Sijui kwenye simu yangu iko wapi? Yaani simu yangu. Kaya mtu ako na manguo mingi zinachosha mtu. Na mpaka natafuta simu. Sioni. Mimi kwa mavitu mingi. Huyu nitafutie hapa before nirudi home. Nijipate sina simu. Ndio hii. Ndio nataka kuexplainia kitu. Ndio muelewe. So leo ni November 29, 2023. Leo ndio nimenunua hizi vitu. Kumaanisha nikitaka kurudisha niko na up to January. So hizi vitu zenye nimenunua leo naweza zirudisha before January 7. Ah. Imagine kama ni kuvaa ulikuwa unavaa, unaenda function, unaenda hii function, unaenda hii ingine. Yaani wamepeana, ai. Hiyo ni time mob kupeana vitu kurudisha. Hiyo ni time mob. Ah. Imagine. Mimi nadhania nafaa kurudisha within 7 days. Ah. Kuma wanapatiana time mob hivyo. Ah, sijawahi angalia. I think store mingi zinapatiananga 7 to 14 days. Zenye unafaa at least ukuwe umerudisha. Wow.
Naona maisha huku, hey, US ni tamu. Hey, Kenya sioni ati mtu anakuuzia nini, anakuuzia vitu unamwambia juu huku inalingana either kama utaki kitu still unaweza rudisha, na ulinunua ukitaka, so umefika home ukachange mind, uko like mimi sitaki, watakurudishia pesa. Ama ikuwe ndogo watakurudishia pesa, ama ikuwe damage, ama ni wewe maybe ulienda kuvaa ukararua nyumbani, bado watakurudishia pesa zako ama wakuexchange na kitu ingine. Kenya ni wapi unaweza pata place kaa hiyo? Kenya nakwambia hata kuexchangeiwa kitu ni shida. Sijui ama sahi wamebadilisha, but last time I was there, hey, Kenya man, hata si Kenya, ni country mingi Africa tunakuja ati mtu akurudishie. Huku nakwambia hata ukinunua TV uende nayo nyumbani, ikufia hapo hivyo home, juu maybe hawakukuwa wameiangalia iko kwa box, utarudisha na wakupee pesa. Anyway, vitu kaa hizo tena mtu anachukulianga warrant. Saa hiyo ndio story ya huku US. Hapo ndio kuna kuanga kutamu. So guys, I'll end my video there cause mnasikia venye na struggle hii aki video nimesema lazima niwafanyie hata kama niko na homa. Aki consider subscribing down below, like, na pia mna leave a comment, let me know. Okay, mkiwatch video please, niliwaambia finyeni yako ka like, okay? Na muendelee kusubscribe, huh? Yo, niendelee kuwaletea mambo ya huku US. Okay, until next time. Adios. Ngoja nirudilie wasee wangu wako nyumbani wamenimiss, hata mimi nimewamiss. Okay, let me go. Guy, kuna gari inakuja.